Kwanza katika mradi huu wa kijiji cha nyuki na jiji la nyuki ni concept ambazo tumezifanya kufanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni action research. Tunafanya action research. Action research zetu zikoje? Sisi sio research zile za kuandika kwenye makaratasi na nini na kufanya nini, hapana. Sisi tuna record results. Kwa mfano hii ni pollen trap. Tunataka kufanya action research. Tunataka kujua hapa, si tumesema nyuki atapita. Je, atapita kweli? Kwa maana nyingine sisi tunamleta nyuki. Tunaangalia kama anapita au hapiti, kama anadondosha adondoshi kiasi gani. Sisi hizo ndio action research zetu. Kwa kazi kubwa hapa tunayofanya sisi ni kutoa ile migongano ya kitaaluma ambayo ipo maeneo mbalimbali na tuweze kusave a market kwa kutumia mbinu rahisi bila kuteseka. Kwa sababu nyuki sio wakali kama wanavyosema watu, nyuki ni wapole kabisa, na unaweza ukawashika, unaweza ukalala nao, unaweza ukafanya chochote. Nyuki ni rafiki kuliko hata mbwa na wanyama wengine ambao wanawatumia. Tunataka kuwafahamu nyuki, tunataka kuwa karibu na nyuki, tujue tabia zao ili tuweze kunufaika nao. Toka mwanadamu aanze kujisogeza kuwa karibu na nyuki, ameweza kunufaika sana. Kwa hiyo naweza nikaelezea tu kwa ujumla kwamba mafunzo tunayoyatoa hapa ni ya mwezi mmoja, kwa sababu sisi tunafanya practical kwa asilimia 85. Practical inamfanya mtu awe ajue kufanya mwenyewe. Kwa hiyo ni lazima sasa hivi pia serikali na Wizara ya Elimu igundue kwamba ifanye nani need assessment za wale watu wa nyuki wanataka nini na what is destination.